Alhamis tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 12 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Malinzi Mwesigwa jela au faini milioni 1.5. Kristazi mzigoni tena leo. Na habari nyingine nasema utalipenda jibu la Beyonce kuhusu ujauzito wake, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema filamu imeisha, rekodi za kocha mpya Simba, Cameroon fresh, Zambia kacha noma, atoa bongo, atolewa kwa geti la nyuma. Habari nyingine nasema Malinzi arudi uraiani baada ya siku 897 gerezani, hukumu yake ni kama filamu vile. Habari nyingine nasema kumbe Matola Makame siri ni hii. Mabosi wa Jangwani washtukia bodi ya ligi. Huyu Pogba akiuzwa tu Ole anavuta silaha tatu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa na Silva Babalao. Na habari nyingine tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Guardiola awataka mabosi Man City wamletee Mbappe. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siku 897 za Jamal Malinzi nje ya soka. Mambo matatu yaliyoipa ubingwa vijana RBA. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Simba ni Mbelgiji tena, ni swahiba wa Chama aliyetoa kombe la AFCON, amzidi kete kocha Mzambia wa kesi. Striker wa Misri asaini Yanga Sports Club, mastaa 11 waonyeshwa mlango wa kutokea, yumo Balinya. Sioaba ashikilia dili la Nchimbi Yanga. Na habari nyingine nasema karibu usiku wa Europa, Malinzi na wenzake wahukumiwa. Habari nyingine nasema wachezaji Simba marufuku chips zege sigara. Na gazeti Uhuru kwa daima linapambwa na habari kubwa nasema Vandenbroeck amrithi Aussems Simba. Kocha na leseni ya UEFA amewahi kufundisha timu ya taifa ya Zambia. Na habari nyingine nasema faini 500,000 kumweka huru Malinzi. Tanzania ya bano CECAFA. Kilichomponza Ancelotti. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Matola aanza na ahadi Simba Sports Club. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema faini ya waokoa Malinzi Mwesigwa kutupwa jela. Yanga ya muacha rasmi Juma Balinya. Na habari nyingine nasema Kiliqueens under 17 sare na Burundi. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yapukutisha mapro, Balinya nje, wengine zaidi kutemwa, mishahara mikubwa yadaiwa chanzo, yatakiwa kugeukia wazawa wa bei poa ambao. Basi kumaliza kusoma habari, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Samatta ondoka na Ancelotti UEFA. Fati aweka rekodi UEFA Barcelona ikiua Inter.